GB 64, licha ya kwamba Simba wana safu nzuri ya ushambuliaji, kwa maana mpaka hivi sasa wamefanya vizuri kwa kuchukua alama zote tatu muhimu katika mechi za NBC Premier League, lakini safu ya ulinzi imeonekana kuwa na hitilafu. Licha ya kufunga pia mnaruhusu mabao, kitu ambacho si kizuri kwa upande wa mpinzani kumruhusu kupachika mabao. Kwenye dabi hii mnachukua tahadhari ipi kuhakikisha yale makosa ambayo yalikuwa yanafanywa aidha na timu kwa ujumla au na safu ya ulinzi yanakwenda kutatulika ili kuhakikisha kwamba zile alama tatu nazozizungumza basi zinabakia Msimbazi?
Yaani unajua ni hivi. Kwanza sawa kimpira ni sahihi Simba wameruhusu magoli mpaka sasa hivi washaruhusu goli karibuni 12. Yaani ukichanganya mashindano yote. Lakini ukiangalia kiuhalisia magoli haya katika mashindano ya kimataifa magoli matatu na Power Dynamo, hii ni active team. Umeelewa eh? Simba amecheza na active team, bingwa wa Zambia, na hakuna mwalimu ambaye hajaruhusu magoli wanapokutana na timu ya Zambia wakati anaifundisha Simba. Simba kuruhusu magoli na timu za Zambia kitu cha kawaida. Even Yanga hajawahi kuitoa hata timu ya Zambia, hajawahi kukutana na timu ya Zambia akapata matokeo. Kwa hiyo kwa upande wa Zambia, mimi mwalimu Robertinho siwezi nikahesabu eti defense yake inaruhusu magoli. Sawa, tumecheza na timu active na nature inaonyesha tunapoenda Zambia huwa tunaruhusu magoli. Kwa hiyo kule ni kitu cha kawaida. Tukienda na National, hivyo unaweza ukamzuia National asipate goli kwenye lango lako. Sasa si vitu vya kuchekesha hivi. Lakini wewe kwenye mechi zako za kimataifa, Yanga amecheza na nani? Yanga amecheza na nani? Na Zalan waliochangamka wale. Asas. Umeelewa, Football Club. Asas ambayo kwenye ligi yake ni timu 9. Ligi yao wenyewe imesimama, kuna vita. Mechi zote mbili amechezea Chamazi. Kwa hiyo si unaweza ukamfanya unavyotaka. Sasa hapo utahesabu wewe beki ya Yanga haijaruhusu magoli. Imekutana na nani? Angalia beki ya Simba imekutana na nani? Beki ya Simba imekutana sawa na mafuadi wa National Al. Ndio maana wakaruhusu goli tatu. Umekutana na Festau, umekutana na Hossein Shiat, umekutana na Karaba. Unapozungumzia Karaba, Karaba ni neno la Kiarabu, Kiegypt. Karaba maana yake ni umeme mkubwa, high voltage power. Umecheza na Anthony Modest, umecheza na Afsa, umecheza na Alun Dieng, alafu wewe unailaumu eti beki ya Simba eti nani imeruhusu magoli. Imekutana na Fuadi bora, Fuadi namba 1 barani Afrika. Yaani ile beki unayoiona ile. Ile Fuadi unayoiona ndio Fuadi ambayo inaenda kuelekea kucheza mashindano ya klabu bingwa wa dunia, inaenda kuikabili Man City. Sasa wewe hii unasema Simba eti sasa kama wewe unasema beki ya Simba imeruhusu magoli matatu, mbona uisifi Fuadi ya Simba sawa imepata goli tatu? Kwa hiyo beki ya National nayo mbovu. Simba karuhusu goli tatu lakini wamepata goli tatu. Sasa beki ya National nayo mbovu?
Wameruhusu kufanya makosa, ndio maana wameshambuliwa.
Hapana. Yaani unajua kuna vitu unatakiwa uangalie unacheza na nani. Umeelewa eh? Unapozungumzia beki ya Yanga, beki ya Yanga imekutana na beki ya Yanga imekutana na Fuadi ya aina gani mpaka sasa hivi? Fuadi ya Asas, Fuadi ya El Merreikh ya Sudani ambayo ligi ya sasa hivi ina mwezi wa 9 sio 10. Ligi imesimama tangu mwaka jana. Kuna vita kwao, wamecheza mechi uhamishoni Rwanda sio kwao. Lakini Simba amecheza hapa na ameenda kucheza na Power Dynamo nyumbani kwao Zambia. Amecheza hapa na National, ameenda kucheza Egypt Cairo. Kwa hiyo mimi kwa hizo mechi za kimataifa mimi silaumu defense ya Simba. Ni matokeo ya kimpira tu, haiwezekani hata siku moja. Sawa bwana. Yaani kwamba yani timu iruhusu goli basi tayari tu kuna matatizo ya beki. Inawezekana tatizo la kipa, mbona mzungumzi swala la kipa? Magoli yote tunayofungwa Alisalimu anakuwa anafanya nini? Ana save, ana punch, anafanya saving, ana punch. Katika punching yake anawapanchia nani? Anapanchia mafuadi wa timu pinzani. Kwa ndio maana tunapota. Mimi labda ungegusia kwenye kipa, ningekwambia labda mtoto bado game exposure, umeelewa bado? Yaani ule umahiri, uzoefu bado hajafanya nini? Hajaupata, lakini sio kwenye mabeki. Umeelewa bwana? Sio kwenye mabeki. Mabeki wa Simba ni bora, sawa eh? Ukija kwenye ligi, inazungumziwa beki ya Simba kwenye ligi imeruhusu magoli 5. Yanga imeruhusu goli 4 lakini haiguswi. Tofauti ni goli moja. Kwani Yanga karuhusu mangapi? Sikaruhusu mawili na Azam. Hapo ameruhusu mawili na nani? Na EF. Tena umeruhusu magoli mawili umeisababisha timu ikose point. Simba ameruhusu goli moja moja lakini timu imepata pointi zote tatu. Simba anaruhusu goli moja moja wastani. Si umeelewa? Yanga anaruhusu mawili. Beki inaruhusu mawili au matatu na beki inaruhusu goli moja moja. Wewe unaona ni afadhali beki gani?
Yenye idadi ndogo ya mabao.
Hey, lakini beki ya Yanga haizungumziwi, inazungumziwa beki ya Simba. Mimi hapa ndo napoogopa hawa wachambuzi. Sijui wanapoa nini machambuzi mimi nawaita wachambuzi wa mchongo. Umeelewa?
Yaani Yanga karuhusu goli 4, Simba karuhusu goli 5. Yaani when we take difference, when we take 5 minus 4, you going to get how much? 1 goal. Sasa tofauti ya goli moja ndio beki ya Simba iwe mbovu, beki ya Yanga ibakie salama, haizungumziwi kwenye media. Sasa huu mpira tunaupeleka wapi? Yanga kacheza na nani? Na El Merreikh ya Sudan, timu ambayo kuna vita kwao. Yanga amecheza na nani? Na Asas FC, timu ambayo kwao kuna vita, mechi zote zimefanyikia hapa. Simba akacheza na Power Dynamo, active team, bingwa wa Zambia. Na historia inaonyeshwa hata siku moja Simba haijawahi kupata matokeo. Hakuna mwalimu yoyote aliyopata matokeo hata ya sare Zambia. Ndio kwanza Mr. Robertinho ndio mwalimu wa kwanza anaenda kupata matokeo ya sare kule. Uchebe amefungwa na Nkana Red Devils 2-1. Unapozungumzia Pablo kwenye shirikisho kafungwa na Red Arrows. Si umeelewa? Unapozungumzia James Sianya alifungwa na Zesco goli 2-1. Kwa hiyo timu ya Simba ikienda kule hakuna mwalimu yoyote aliyoenda Zambia akapata matokeo. Ni mwalimu mmoja tu mwaka 74. Mwalimu ambaye alikuwa anafundisha Tumbaku FC akaja Simba akaifikisha Simba nusu finali. Simba ndio ilifungwa hapa goli 4, tukaenda kule tukapindua matokeo tukapata goli 5. Ndio matokeo Simba aliyowapata tangu 74 mpaka leo hii. Simba ndio kwanza Robertinho anakuja anapata sare pointi moja pale. Robertinho anaenda kupata tare sare Cairo. Kwa mara ya kwanza Simba wanapata matokeo ya sare. Yaani acha sare, goli moja kupata goli Simba haijawahi kwenye uwanja wa Cairo pale. Lakini Robertinho anaenda anapata goli moja na anapata sare na National Al Ahly. Sasa wewe Robertinho analipi baya, beki ya Simba inalipi baya. Eh?
Mnakwenda kukutana katika vipindi ambavyo kila timu iko na kikosi bora. Hakuna timu ambayo unaweza ukaisema ni mchekea kwa mwenzake. Pengine mechi hii unaiona timu ikiondoka na alama tatu ama kuna sare kugawana point.
Yaani ni hivi, mimi nitakuwa mtu wa mwisho kuamini kwamba Yanga na kikosi bora.
Utakuwa mtu wa mwisho kwa
Yaani mtu wa mwisho kuamini. Na mwisho wangu mimi kwa sababu zangu ni hizi. Kwanza Yanga mpaka sasa hivi hajakutana na kipimo sahihi cha kumuonyesha yeye ni bora.
bado hajakutana nacho.
Yanga beki yake ikikutana na Fuadi, umeelewa? Inayouliza maswali Yanga huwa anapotea. Yanga kashakutana na Fuadi na Mungu imemuuliza maswali. Ni 6 Sabilo tukapata nafasi tatu kashindwa kuzitumia. Kichuya akapata nafasi moja akashindwa kuitumia. Wakapata matokeo dakika 89. Yanga ameulizwa maswali na EF. Wewe umeona hapo Yanga kapotea. Yanga Fuadi yake imeulizwa maswali na nani? Na Azam. Imeruhusu goli 2. Sasa wewe uniambie kwamba eti Yanga wana kikosi bora. Mpaka huku kwenye makundi sikapangiwa makundi. Huku kwenye makundi huku. Sawa, huku kwenye makundi huku. Kama atatoboa hapa akienda robo finali. Hapa mimi ndo nitasema Yanga wewe ni bora.
Kama atatoboa tu
Kama atatoboa. Akutane na National ampige hapa. Aende nyumbani kwao kule akasuruhu au aende hata akafungwa goli moja mbili. Sawa. Aende na Belouizdad kule akazuie. Aje hapa ashinde. Yanga akifuzu robo finali, yani akitoboa kwenye makundi, mimi ndo nitampa bora Yanga. Kuanzia hapo mimi nitanyosha mikono na nitampa Yanga na nitavaa jezi ya Yanga siku hiyo wakati nahojiwa. Kwa mara moja nitaivaa jezi ya Yanga. Yaani akifuzu kwenda robo finali, nitampa mimi. Nitampa ukubwa nikiwa kwenye mic, nikiwa kwenye media na nitavaa jezi ya Yanga siku hiyo. Umeelewa?
yatunze maneno hayo.
Oh, sio nayatunza mimi ndo nayamwaga. Yaani nitavaa jezi ya Yanga siku hiyo kwa siku moja. Yaani nitahojiwa na media zote na nitaipa Yanga ukubwa, nitai appreciate kwamba Yanga ni timu kubwa kwa sasa. Sio ukubwa wanao
Imekutana na kipimo sahihi. Kwa hata kwa upande wa Simba bado sio kipimo sahihi kwake. Kwa mantiki unaoizungumzia.
hata nani? Kwa Simba? Simba ni kipimo sahihi. Kwa Simba ni kipimo sahihi. Simba si timu namba 7.
Akimfunga Simba.
Sasa akimfunga Simba tunarudi kwenye nature ya dabi. Humu ndani tunajuana. Humu ndani wenyewe kwa wenyewe tunajuana. Hata yule National Rally anafungwa hadi na Future. Kwani Future ni mkubwa kuliko National? Yaani ni nature ya nini? Ya ligi, watu ndani wanajuana. Unapomzungumzia PSG anafungwa mpaka na nani? Na lile vitu vidogo vidogo. Unapomzungumzia Real Madrid anafungwa na Real Betis. Barcelona anafungwa na vitu na Sevilla na vitu vidogo vidogo. Ni nature ya nini? Ya nchi.